Mwanzo kabisa nataka kuaddress ile management. Kulikuwa na management pale ambayo ilikuwa inaongozwa na Baba Talisha, ambayo kila mtu anaamini kwamba kulikuwa na accountability. Nataka kukuuliza accountability gani ilikuwa kwa wakati walichanga almost 10 million, alafu Otile Brown anasimama juu ya stool kuperform. Was there accountability? Hizo pesa zingetoa nini? Hazingepata stage mzuri. Nataka kuuliza huu Baba T, mbona alifanya vitu
Welcome back to Van TV Show Kenya. Van TV Show Kenya manze, tuko maeneo fulani hapa ya Likoni na tumekuja kutembea kiasi hapa Likoni kupiga story mbili tatu hivi na nimeweza kuja hapa na anayejulikana kama nani huyo?
Yano Shoke E.
Yano Shoke E. Alafu niko na mwingine hapa
Yeah.
King P Media.
King P Media, na niko na mwingine hapa bila kusahau Amoriti Media.
Amoriti Media.
Watu wangu hapa ni kama kawaida manze. Taka tupige story kiasi hapa tu, tuambie kuna jamaa mmoja aliweza kufariki pale akaweza kuzikwa juzi, anaitwa Brian Chira.
Brian Chira mwenyewe.
Huyu jamaa aliweza kutikisa, wanasema ni kutikisa anga sana. Mazishi yake manze iliweza kuhudhuriwa na all TikTokers wenye wako kwenye ukanda huu wa 254. Waliweza kujazana pale kwa mazishi ya huyu kijana Brian Chira. Pia kukakuwa pale na msanii mmoja pale Otile Brown akaweza kuperform ile nyimbo ambayo Brian Chira alikuwa anaipenda sana kwenye mtandao wake wa TikTok pale. So nataka niongee na jamaa zangu waniambie, je, hayo mazishi kwa kwao walichukulia vipi? Je, wamejifunza nini kwenye mazishi kama hayo? Huyu kijana anajulikana kama Iyano. Iyano, mambo vipi Iyano?
Ah, mambo poa, mambo poa. Kuhusiana na hiyo story ya Brian Chira.
Yes.
Mazee, mimi nimeona hiyo support iko poa. Watu wanapiga support vizuri. But sasa mimi problem ni moja hapa Mombasa bana. Mombasa jamaa. TikTok hakuna. Hakuna TikTokers, maana nimeweka video nyingine pale hivi ya TikTokers wengine kadhaa wachache wenye ambao walijitokeza kama mama wengine kupiga candle lighting. Lakini ile comments napata pale kwa mtandao jamaa, msikuwe hivyo bana. Wale ndio TikTokers wa Mombasa ambao wako. Na je, mtu anauliza kwani hao ndio wa Mombasa, hao ni wa Kisii? Mimi nikamwambia hao ndio wako. Wale TikTokers ambao wanajulikana hawakuwa. Kwa hivyo wale ndio wako. So ile story inatufunza kwamba jamaa tusapotiane. Sio tuseme eti mtu ni wa mbali ndio tunataka tumsupport tunaacha watu wa karibu. Hapana, yangu ni hiyo tu.
Hayo ni baadhi ya maoni yangu. Tusapotiane kama TikTokers, kama YouTubers, kama nani, in case kitu imeweza kufanyika pale. Na pia pale kwa ma TikTokers wa Mombasa, pia hilo swali niliweza kujiuliza sana. Je, hapa Mombasa kuna TikTokers ama TikTokers wote wenye huwa naona pale kwenye TikTok accounts wenye wanaongea Kiswahili Swahili kama wenye wako hapa Mombasa Mombasa walihamia Nairobi, sijui. But sasa tumuulize tujue maoni yake ya nani Pius.
Mimi sina mambo mazuri kabisa kulingana na mazishi yake Brian Chira. Mwanzo kabisa nataka kuaddress ile management. Kulikuwa na management pale ambayo ilikuwa inaongozwa na Baba Talisha, ambayo kila mtu anaamini kwamba kulikuwa na accountability. Nataka kukuuliza accountability gani ilikuwa kwa wakati walichanga almost 10 million, alafu Otile Brown anasimama juu ya stool kuperform. Was there accountability? Hizo pesa zingetoa nini? Hazingepata stage mzuri. Nataka kuuliza huu Baba T, mbona alifanya vitu kivyake? Hangeweza kuuliza uliza watu ni akina nani wanaweza kuja kwa hiyo mazishi? Maanake Otile Brown alikuwa amesema atakuja kuperform. Angeperform wapi? Alipewa stool manza akakanyaga juu akaanza kuperform. Wewe uliona hiyo? Otile Brown aliperform wapi?
Sikuona kweli ya.
Juu ya stool.
Ehe. Guy.
Alipewa stool hivi, ile stool ya nyanya ya Brian Chira ikaletwa. Eti simama hapa wa sasa perform. That is very very bad.
It's so bad.
Alafu kitu ingine hawa matiktoker. Manze mlituaibisha. Hakuna venye pastor anakuwa anahubiri alafu nyinyi mnakuja very late pastor akiendelea kuhubiri na mmetoka na Brian Chira all the way from ilikuwa mochari ama mmetoka na yeye pamoja pale kwa viewing.
Mochari ya.
Sasa mnampeleka nyumbani. Brian Chira amefika nyumbani mapema, alafu nyinyi mnafika late. What is that?
Na alafu nasikia sauti tap tap the screen. Sijui kama ulikuwa unasikia.
Tap tap the screen. Pastor inabidi kwanza father ana pause, alafu anaanza kusikiza maneno yenu. Eti sasa Tizian amefika. Tizian, Tizian. Pastor anaanza sasa maneno gani? Alikuwa anasoma kitabu sijui cha Malaki. Maneno gani hayo?
Na labda sasa after hiyo yote kuweza kufanyika pale kwenye mwenda zake Brian Chira, labda wewe kama pia wewe unafanya mambo ya TikTok pia YouTube, hii mambo na social media, unaweza kuwa umeiga nini labda?
Kwa kuiga ukweli, watu ni tuseme tu ukweli. Watu tukae na moyo wa kusaidiana. Saidia mwenzako wakati ako hai. Tumeona Brian Chira alikuwa na trauma pale, sijui wanasema ni trauma kutoka akiwa mtoto mdogo. Of course, iliweza kumuaffect sana, akaweza kunywa pombe. Lakini matiktoka wenzake waliweza kujitokeza na kumwambia achana na hiyo pombe itakuumiza. You know Nyakwar told him the truth, tutakuja mazishi yako hivi soon. 2 months later
Kweli.
aliweza kuenda mazishi yake juu ya pombe tu.
Kabisa kabisa. Alafu kuna pia jamaa mmoja hapa pia naye atuambie, je, labda anaweza kuwa alijifunza nini kwa mazishi ya mwenda zake Brian Chira?
Mimi chenye nilijifunza kwa mazishi ya Brian Chira, alikuwa ni mtu poa, alikuwa ni mtu wa watu yani. Sana sana nilaumu matiktok wa Mombasa. Ukiangalia TikTok wa Mombasa ni wengi, but wenye walijitokeza upande wa lighting candles ya Brian Chira alikuwa ni wachache, mpaka kashangaa hawa matiktok wa Mombasa wameenda wapi? Wakati wa msiba mmepoteza TikTok mwenzenu, mnafaa mjitokeze kwa wingi, msapotiane, muonyeshe umoja. Lakini sasa mnakuja mkiwa 10, wengine sijui wameenda wapi, lakini si poa venye walifanya. Next sasa mnafaa kitu kama hii kijitokea, mnafaa muungane, muonyeshe umoja.
Kabisa.
Upande wa Brian Chira hapo Nairobi, hapo kwa mazishi yake yenye huko Kiambu haikupendeza, kwa sababu kama milioni 10 zilichangiwa, alikuwa anafaa waonyeshe kwamba mwenda zake aenda pumzike kwa amani. So upande wa huyu jamaa venye ameelezea OTILE Brown haja perform kwa stone, si poa, haikupendeza kabisa, haikupendeza. So hayo ndo yangu machache sana.
Kama kawaida manze, tulikuwa tunapiga story na wenzangu hapa Yano Show Kenya, King P Media na Amoriti na pia Van TV Media hapa. Kama hujaweza kusubscribe pale, unaweza enda pale. Guys, you are watching Van TV Show Kenya. Keep it locked.